Sababu nyingine ya kwamba tunabaguliwa, tunaona tunabaguliwa diaspora wazawa tuliozaliwa Tanzania, wenye uraia wa Tanzania, uraia ambao hatukuchagua, kwa sababu mimi sikuchagua kuzaliwa Tanzania, nimejikuta tu baba yangu na mama yangu, sijui bibi na babu wa Tanzania, na mimi nimezaliwa pale na kukulia pale. Nimezaliwa Mwanza, nimekulia Mwanza, unaona? At the end of the day ninapoondoka kwenda nchi nyingine, ninapoondoka kwenda nchi nyingine haimaanishi kwamba mimi ninaondokana na Utanzania, bado nitarudi nyumbani, na nikirudi nyumbani mimi siendi ubalozi wa Uingereza. Hata kwanza sikumbuki ubalozi wa Uingereza uko maeneo gani pale Tanzania. Nitaenda kwa babangu na mamangu na ndugu zangu. Nitazunguka Tanzania nzima, lakini nitakuwa natembelea ndugu zangu. Sitagonga nyumba ya Mwingereza au Mwirish, tafuta wa Tanzania. Kwa hiyo hilo pia kwamba tupate haki ya uraia, uraia wetu wa kuzaliwa usinyang'anywe kama unavyonyang'anywa sasa hivi. Na kibaya zaidi sisi tuliozaliwa Tanzania bila kuchagua tunanyang'anywa uraia. At the same time watu wanaotoka nje wakiqualify kupata uraia wa Tanzania, wakiqualify kupata uraia wa Tanzania wanapewa uraia. Kwa hiyo at the same time katiba, what should I say, sheria, kuna hii sheria ambayo sisi tunaenda mahakamani kwa ajili ya kuomba tafsiri, ndio iliyoleta utata wote huu. Hiyo sheria inamruhusu mtu mwingine kupata uraia ambaye anatoka nchi nyingine, lakini Mtanzania uliyezaliwa Tanzania hauruhusiwi kuwa na uraia wa nchi nyingine.